Serikali imesema ipo katika mkakati wa kurekebisha baadhi ya sera na kanuni za mfumo wa kifedha wa Kiislamu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha fedha zinazowekwa katika taasisi za fedha zipo salama na kuimarisha udhibiti. Kauli hiyo imetolewa leo na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Yusuf Masauni wakati akifungua mkutano wa tano wa mfumo wa kifedha wa Kiislamu jijini Dar es Salaam. Katika tukio hilo mwenzetu Rehema Salim amekuwepo na hivi sasa tunaungana naye kujua zaidi. Rehema, kutoka katika shughuli hiyo tunataka tufahamu waziri anasema nini cha ziada kuhusiana na hasa mfumo huu ambao anasema wanafikiri kubadilisha baadhi ya kanuni zinazosimamia mfumo wa kifedha.
Asante Raymond. Kinachoendelea hapa, waziri pamoja na kugusia kwamba suala la kubadilisha sera pamoja na kanuni, amezungumzia suala la Watanzania kuwa na hofu ya kutumia mfumo huu wakidhani kwamba mfumo huu unatumika kwa ajili ya Waislamu tu. Amesema kwamba mfumo huu watatumia hata watu mbalimbali na umeendelea kutumika kwa muda mrefu. Na vile vile amezungumzia suala la usalama na udhibiti wa fedha za Watanzania katika benki mbalimbali. Anasema kwamba serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha fedha zilizokuwepo zote katika taasisi za kifedha za benki ziko katika hali ya usalama. Na sasa hivi kinachoendelea hapa ni session inaingia ya tatu ya mkutano huu ambao kwa hapa Tanzania sasa hivi umefanyika mara tatu. Ni mara ya tano kwa Afrika nzima, lakini kwa Tanzania sasa hivi ni mara ya tatu kutokana na Tanzania kuonyesha kutumia mfumo huu kwa muda mrefu toka mwaka 2008. Na hapa ninaye mkurugenzi au yeye ni msimamizi wa Islamic Banking kutoka KCB, Rashid Rashid, ambao ndio benki ya kwanza kabisa kutumia mfumo huu wa Islamic Banking kwa hapa Tanzania. Rashid, nyinyi ndio mmekuwa wa kwanza kutumia mfumo huu wa Islamic Banking. Labda tungependa kufahamu tu mpaka sasa hivi mmefikia vipi na changamoto kubwa ambayo mmekutana nayo ni ipi?
Kwa kweli tunashukuru sana kwa tokea tumeanza mfumo huu wa Islamic Banking kwa KCB. Mafanikio ni mazuri tumeona, tunaona wateja wengi wana join na tumekuwa tukisaidia wateja wengi ambao wengine wasingeweza kuchukua au kufanya biashara zao na benki kutokana na imani yao, lakini sisi tuliweza kuwasaidia na wamekuja kwetu na wameona mafanikio ni mengi. Lakini pia lazima niseme kwamba sio ya Waislamu peke yao, tunasaidia wateja wengi tu, tunao ambao pia sio Waislamu na wanafaidika na bidhaa zetu.
Tunakushukuru sana. Ni Rashid Rashid, yeye ni msimamizi wa Islamic Banking kutoka KCB Bank, ambao ndio benki ya kwanza kabisa kutumia mfumo huu kwa hapa Tanzania. Mkutano huu unaendelea Raymond, hapo kesho pia upo na tuzo mbalimbali zinatolewa katika makampuni mbalimbali, na kampuni ya SSB wako hapa na wenyewe ndio wadhamini wakubwa katika mkutano huu. Kwako Raymond.